Baada ya sisi kutoa notice ya siku 28, kampuni ya FASTJET, kama nilivyosema, mamlaka ya usafiri wa anga ilikuwa inaidai bilioni 1.1 kwa maana ya milioni 760 za Kitanzania na dola 210,000 fedha za dola. Baada ya kutoa notice ya siku 28, kampuni ya FASTJET wakalipa pesa zote milioni 760 kwa mamlaka ya usafiri wa anga na wakalipa dola 54,000 kwa zile pesa za dola. Kwa hiyo mamlaka ya usafiri wa anga bado inawadai dola 156,000. Lakini sasa kwa sababu wao wanafanya kazi na vyombo vya habari, baada ya kulipa wakaenda kwenye vyombo vya habari wakasema tumelipa hela zote, kwa hiyo sasa tuachiwe. Na mlinipigia waandishi wa habari nikasema tutazungumza. Sasa ukweli ni huo, ukweli walilipa zote milioni 760 na dola 54,000 walilipa. Lakini bado wanadaiwa na mamlaka ya usafiri wa anga kiasi cha dola 156,000. Lakini bado wanadaiwa na mamlaka ya viwanja vya ndege bilioni 2.1. Bado wanadaiwa na Swissport bilioni 2.1. Bado wanadaiwa na Eyako kule Mwanza bilioni 1.1. Bado wanadaiwa na Kadco milioni 286. Na nimesema kwa mujibu wa sheria ni lazima ulipe hayo madeni yote. Kwa hiyo hayo niseme hilo baada ya mkutano ule walilipa hizo. Lakini pia tukasikia kupitia vyombo vya habari kwamba wanaleta Boeing 737-500 ambayo ndio chanzo cha statement ile ya BBC na kwa nini leo nataka kutoa ufafanuzi. Tulisikia kwenye vyombo vya habari wataleta ndege hiyo siku ya Jumamosi, kwa maana ilikuwa inakuwa tarehe 22 sasa. Maana tulifanya press conference tarehe 17. Kwa hiyo nyinyi wanahabari humu mna weledi sana, wengi sana wana weledi humu, wakanipigia mimi simu wakamwambia sisi tumesikia analeta ndege Jumamosi. Je, nyie mamlaka ya usafiri wa anga mmeshapata maombi yoyote, mna taarifa zozote? Nikajibu siku ile ilikuwa Ijumaa, nikasema mimi sina taarifa zozote, nimesikia tu kwenye vyombo vya habari. Inawezekana wengi wenu mnajua taratibu za kuleta ndege. Kwa hiyo Jumamosi ilifika, sisi hatukupata maombi yoyote, na Jumapili, na nadhani pengine na yule mwandishi wa BBC ikawa ndio sababu. Kwa sababu kwa wale ambao walisikiliza, ameuliza vizuri tu swali lake kwamba ulituambia kwamba siku ya Jumamosi utaleta ndege ya Boeing 737-500, sasa ndege hiyo imekuja? Na yeye akasema haijaja, na tena zilikuwa mbili, haijaja kwa sababu mimi nimenyimwa vibali na mamlaka ya usafiri wa anga. Mimi nawaambia Watanzania na umma na waandishi wa habari wote, sio kweli, sio kweli. Isipokuwa tarehe 24 mwezi wa 12, siku moja kabla ya Christmas, mnamo saa 9 mchana tumepokea email kutoka kampuni ya FASTJET ikiomba kuleta ndege. Ndege mojawapo ndio ile ile tulioikataa. Ile ile tulioikataa tuliground, wanaomba kwa sababu iliondoka. Wanaomba kuileta hiyo ndege na nyingine zote zenye usajili wa kigeni, usajili wa Afrika Kusini, wameleta maombi hayo. Kwa hiyo kesho yake ni Christmas, imefuatia Boxing Day, ndio imetokea zile habari. Leo tuko kazini. Mamlaka ya usafiri wa anga inafanya kazi kwa mujibu wa sheria, tutafanyia kazi maombi yale na tutatoa majibu. Kwa hiyo ndio ukweli, maombi ya kuleta ndege hizo yamekuja tarehe 24 mwezi wa 12 ambayo ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo maelezo kwamba sisi ndio tulikataa hiyo ndege sio sahihi, sio kweli. Lakini siku hiyo hiyo ya tarehe 24 wametuletea andiko la biashara Tulisema lazima tupate andiko la tuili ambalo litaonyesha uwezo wako wa kifedha wewe ukoje, kwa sababu ni hitajio la kisheria kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga kupitia regulations za udhibiti uchumi kifungu cha 25(1) kimeainisha vizuri tu ulete andiko hilo ambalo litaonyesha kama kuna mabadiliko hayo, litaonyesha mnyumbuliko wa fedha na mtiririko wa fedha kwenye miezi 12 ijayo. Tunasema cash flow yako miezi 12 ijayo na namna utakavyoweza kumudu majukumu yako. Kwa hiyo imekuja tarehe 24 mwezi wa 12, kwa maana siku mbili kabla ya Christmas, wataalamu wanalifanyia kazi. Lakini pia tulisema wateue accountable manager, kwamba accountable manager hayupo. Na accountable manager nimemueleza sifa zake zile. Mtu mwenye uelewa wa operesheni za ndege na mambo ya matengenezo ya ndege, awe anaijua ndege na taratibu zilizoainishwa kwenye sheria kuhusiana na mambo ya operesheni na matengenezo ya ndege. Kwa hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa 12, kwa maana siku moja kabla ya Christmas na Boxing Day, tumeletewa barua kutoka kwa mwenyekiti mtendaji wa FASTJET, na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya FASTJET ni Bwana Lawrence Masha. Ametuletea barua. Sasa FASTJET kwenye barua yake hiyo amemteua Lawrence Masha kuwa accountable manager. Ama si tunasema ukweli. Kwa hiyo mwenyekiti mtendaji wa FASTJET Bwana Lawrence Masha ametuletea barua tarehe 24 akimteua Lawrence Masha kuwa accountable manager wa FASTJET na amesaini. Kwa sisi tutaifanyia kazi kwa mujibu wa sheria. Maanake hiki ni kipindi cha notice cha siku 28. Ipo mifano ya airlines mbalimbali duniani ambazo ziliingia kwenye notice na zikafanya vizuri, zikarudi, zikaendelea. Kwa hiyo nao wakifanya vizuri wataendelea tu. Sisi sio nia yetu, mashirika ya afya tunaumia. Tunataka ushindani, tunataka mashirika yawe mengi yafanye biashara. Kwa hiyo barua hiyo tumeipokea. Kama nilivyosema, kesho yake ni Christmas, Boxing Day. Leo tuko ofisini, tutaifanyia kazi na tutajibu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nirudie tena kukanusha kwamba zile taarifa sio za kweli. Hatujawahi kukataa ombi la FASTJET kuleta ndege, kwa sababu kwanza ndio agizo tulowaambia wawe na ndege, si ndio tumewaambia? Kwa hiyo sio kweli. Lakini nizungumzie sasa na ile message nyingine ya kwenye Jamii Forum ambayo yenyewe iliongeza chumvi kwamba tunawanyima, tumesema waondoke nchini, na hizo sasa zitafanywa na Air Tanzania. Na kukawa na majadiliano mengi kwenye magrupu mbalimbali, inaonekana TCAA inaipendelea Air Tanzania. Sio kweli. FASTJET tu yenyewe ina matatizo. Mimi narudia tena, na muende tu nyinyi wanahabari, si muende FASTJET, si wale pale Wanamatatizo. FASTJET is in crisis, na wasipokuwa serious itakufa, na haitakufa kwa sababu yeyote, itakufa kwa sababu zao wenyewe. Tumewakaribisha wenyewe, tunapenda waendelee kuwepo, wafanye kazi tu, wafanyie kazi mapungufu yao, wawe serious, lakini watasurvive, wataendelea. Kwa hiyo na ile ya kwenye jamii nayo sio kweli. Mamlaka ya usafiri wa anga mnamo tarehe 8 Disemba mwaka 2008 ilifungia Air Tanzania, au mmesahau? Ilisuspend Air Tanzania, National Air ilifungiwa. Tena wao afadhali ilikuwa ni masuala ya nyaraka tu, documentation, lakini ilifungia mpaka tarehe 6 tena Disemba hizi hizi, mpaka tarehe 6 Januari wamekamilisha, wamecomply, wamerudishiwa, wameendelea. Ni kawaida, sio kitu cha ajabu. Duniani kote hivi vitu vipo, na ndio maana mdhibiti yupo. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba abiria na wanaruka salama, wanafika salama, ndege hizi zisiende kuanguka.
Maana ukianguka na ajali ya ndege kutoka juu, uwezekano wa kupona unakuwa ni mdogo sana. Lakini inaweza kwenda kuangukia magorofa ikasababisha madhara zaidi. Na ndio maana mnaziona zinaruka kwenye miji yetu, hazidondokei hayo magorofa kwa sababu kuna mdhibiti anadhibiti. Kwa hiyo haonewi mtu. Sisi tunasimamia sheria. FASTJET wajipange tu ndani ya kipindi cha notice, wakiweza kujipanga vizuri wataendelea na biashara. Wasiposhindwa wala hatupindishi maneno, sisi tutasimamia sheria tu. Kwa hiyo kimsingi nilisema niwaite nitoe ufafanuzi huo. Yapo mashirika mbalimbali duniani ambayo yaliingia kwenye notice kama hizi za kiudhibiti. SpiceJet India huko mkifuatilia mtaona waliingia kwenye notice wakahangaika, wakajipanga, wakarudi tena. US Airways and so forth.